Msukuma, mbunge wa Geita Vijijini. Nimeona nizungumze na waandishi wa habari kuhusiana na tukio ambalo limejitokeza leo pale Dar es Salaam, eneo la Vingunguti Scania, la staili iliyotumika kuwaondoa machinga usiku wa manane saa 8. Ndugu zangu wa Tanzania, ni kweli halikubaliki kabisa. Tunajua mama alikuwa na nia nzuri sana ya kusema wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakae na kuwapanga na kuzungumza na kuona namna nzuri ya kuwaelekeza machinga wakakae wapi bila kuasi, bila kudhulumu, bila kuonea, bila pigapiga, bila ibaiba. Sasa kwa kitendo kilichotokea leo Vingunguti Scania, mimi kama machinga, maana mimi ni zao la machinga, mimi nimeuza viatu Kariakoo, lakini nimeuza viatu Kiboroloni, nimehangaika na biashara nyingi za machinga. Ninafahamu ni jinsi gani machinga anapata shida mpaka kupata mtaji. Wakati Mheshimiwa Rais anawaapisha mawaziri wapya juzi, alitoa ile kauli kwamba tumewapa machinga uhuru, lakini wamepitiliza, wanapanga mpaka barabarani. Akatoa maelekezo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakae waone namna bora ambayo itawapanga machinga bila kuathiri biashara zao. Na baada ya siku mbili tatu, mtendaji mkuu wa serikali, waziri mkuu, naye alitoka kwenye presi akaongea na wakuu wa mikoa akiwaelekeza wafanye michakato ya kukutana na magrupu ya machinga, viongozi wa machinga, na kuona ni wapi wakubaliane wanawapeleka wakiwa wameshawaandalia miundombinu mizuri ya jinsi ya kwenda kufanya biashara. Tunataka transparent, watu wazungumze, waelewane, na ndio yalikuwa maongozi yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Haya yanayofanyika, Mheshimiwa Rais, nakuomba uwe makini sana. Watu hawa wanakuchonganisha na raia, wanakuchonganisha na wafanyabiashara wadogo wadogo. Ulipotoa ile message, hata sisi ukiisikiliza vizuri kama mbunge, uliwataka wakae kwa makubaliano, sio amri, sio kufoka, sio kutisha. Lakini baadaye imegeuka leo, Mheshimiwa Rais, ni kama umetoa rungu, na leo imeanza Dar es Salaam. Nimeona nizungumze, maana yake kesho itakuwa Mbeya, kesho kutwa itakuwa Mtwara. Wataacha kazi zote kwa ajili ya kwenda kupora mali za watu. Ukiangalia klipu iliyotumika iliyotembea leo ya Vingunguti Scania, inawezekanaje watu wamefunga maduka yao, kinakuja kuonyeshwa mbao, vifaa vyao vimeenda wapi, mali zao nani amezichukua? Tumerudi tena utawala wa kunyang'anya watu vitu na kwenda kuvitupa. Kweli Mheshimiwa Rais, unapokuwa unateua, hebu kidogo kuwa na huruma. Tuna vijana wengi wamemaliza vyuo, wana akili nzuri ambao ni digital. Umeteua wakurugenzi, tunaona wanavyochapa kazi na madc vijana ambao hawajachafuka. Hawa watu ambao walishakuwa viongozi wa kuteuliwa kama mimi mbunge, wananchi wakakuchoka, unaenda kuwaokota huko wamepigwa shida, unawarudisha mjini. Mheshimiwa Rais, watakuangusha. Mimi naamini kabisa hao baadhi ya wakuu wa mikoa mmeshaingia kwenye magrupu ya kuandaa rais wa 25. Sisi tunajua rais wetu ni mmoja, ndio maana tunapinga hiki kitu. Rais alielekeza mkae na machinga, sio kupola. Mheshimiwa Rais, ni kuombe sana mimi kama mbunge wa wananchi, hata watu waliotoka kwenye jimbo langu, magraduate wamemaliza vyuo vikuu, wamejichanga, wameendesha bodaboda mpaka wanaenda kuanza machinga. Hata sisi tulitoka huko, leo wapigwe. Kwanza tuna create group kubwa sana la wezi ambalo najua kabisa tutampa shida na tutamlaumu sana Mzee Siro, kitu ambacho tulishatoka, watu wanahangaika kivyao. Ni vizuri wakae. Hili zoezi lililofanyika Dar es Salaam ni batili kabisa. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uchukue hatua. Wakuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, watueleze zile mali za machinga zimepelekwa wapi. Ukiangalia ile klipu iliyotembea na machinga leo, wanasema walipitisha gari jana jioni wakisema wanapewa mwezi mmoja, halafu usiku saa 8 unaenda kupora vitu vya watu. Na serikali mpaka sasa tumechuma zaidi ya bilioni 55 na watu wana vitambulisho active. Tusiwaone kama majambazi, tusiwaone kama wezi. Kama kuna tatizo tukae tulimalize kwa uzuri. Mheshimiwa Rais, ukikaa kimya kwenye hili la Dar es Salaam, maana yake kesho tegemea litaibuka Mbeya, Songea, kila mahala ambako kuna miji mikubwa. Machinga watanyang'anywa. Niwaombe sana viongozi, mawaziri mnaohusika na ndugu zangu wakuu wa mikoa, msaidieni Mheshimiwa Rais. Hawa machinga mnaowapiga leo 2025 ndo waandamanaji. Hawa machinga mnaowapiga leo 2025 ndo wapiga kura. Watu kama sisi ambao bado tunahitaji kuwa wabunge, Lazima tusimame na machinga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.